Mitindo mmoja ambaye pia anajulikana kama Wema Sepetu ameweza tu kuweza kuendelea kutoa taarifa ambazo pia zinawachanganya mafans wake kama mashabiki zake pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu ameweza kuongelea issue nzima ya Niffer ambaye pia sasa hivi tu yuko anangoja hukumu yake, ambaye pia aliweza kushtakiwa na kesi ya uhaini na serikali ya Tanzania. Ukumbuke tu baada ya siku chache Wema Sepetu kuweza kupost video fupi ambayo pia alikuwa anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchaguliwa, video ambayo pia imeweza kupata comments zaidi ya 10,000 comment pale katika mtandao wake wa Instagram, watu wengi tu wakimkemea wakisema tu ni baadhi ya watu ambao pia hawajali maisha ya watu waliopoteza, hawa tu wanataka kazi ama waweze kupatiwa kazi na serikali, akisema tu ya kwamba ni baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao pia hawajali kabisa kitu ambacho pia kinaendelea ama hawajali kabisa maisha ya watu ambayo pia wanaendelea kupoteza, kitu ambacho pia inaonekana Wema Sepetu tu hawajaweza kurekebika kabisa baada ya kuweza kama out na kuweza kuongelea Niffer ambaye pia sasa hivi yuko katika ama yuko gerezani kule Tanzania. Aliweza kusema tu ya kwamba watu ambao pia waliweza kamatwa ikiwemo Niffer inafaa waweze kufunzwa adabu ili iwe funzo kwa waandamanaji wengine ambao pia wana mpango kama huo wa kuweza kuandamana, kwa sababu tu tayari kule Tanzania inasemekana siku ya uchaguzi vifo vingi viliweza kufanyika sana. Polisi tu walikuwa tu wanapiga risasi watu ambao pia walikuwa wanaandamana na wengine tu ambao pia walikuwa wanafuatwa ndani ya nyumba. Taarifa ambazo pia tu hazijakuwa confirmed ama zinaendelea kuwa confirmed na CNN kabisa. Alafu wanasema kwamba wataweza kuleta documentary, lakini issue ya Wema Sepetu kuweza kusema vile ni kitu ambacho pia kinaendelea kumuonyesha mtu ama kuonyesha mtu tofauti ambaye pia watu wengi tu wameweza kumzoea pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu Wema Sepetu alikuwa ama alipewa kazi na Samia Suluhu baada ya kuchaguliwa tu rais, wakati ambao pia Magufuli aliweza kufariki, na baada tu ya kuweza kuchaguliwa hivi majuzi na asilimia ya 98% alikuwa anatarajia tu bado ama anatarajia tu bado labda ataweza kupewa kazi, na ndio maana tu ameamua kuweza kutetea kila kitu ambacho pia Samia Suluhu anasema, ikiwemo tu kuweza kukamatwa kwa Niffer ambaye pia ameweza kushtakiwa kwa uhaini, kesi ambayo pia bado ijaendelea kabisa, kwa sababu kule Tanzania sio kama hapa nchini Kenya, wakati kesi ambazo zinafanywa haraka haraka kule Tanzania mtu anakaa gerezani kwa muda mpaka siku serikali itaweza kutoa tu tamko ili tu mtu aweze kufikishwa katika mahakama kuweza kuhukumiwa katika mahakama ya kijeshi, sio mahakama ya kawaida kama hapa nchini Kenya, kwa sababu ukiangalia sheria za Kenya na Tanzania ni tofauti kabisa. Ni issue ambazo pia tutakuwa tuna follow pale katika social media katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.